Katika mchezo wa kuwania tikti ama tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia la mwaka 2026. Ulikuwa ni mchezo wa mwisho wa kundi letu, mchezo ambao ulikuwa na matumaini ya sisi wa Tanzania angalau kumaliza kwenye nafasi ile ya pili ambayo inamwezesha aliyemaliza pale kuingia kwenye playoff, sio?
Yeah.
Hii playoff watu hawaielewi. Hii kwanza utakutana na hawa hapa hapa wenzetu hapa mtakibonda, sio?
Eh. Playoff ndefu hiyo eh.
Wanatakiwa watoke wanne.
Wanne hapo. Kwa hiyo inapigwa kama nusu finali.
Mm.
Mnapiga nusu finali, alafu mnakwenda finali, mnakwenda kukipiga, anapatikana
Mmoja.
Moja.
mmoja. Baada ya hapo unaenda kukutana
Ambaye atacheza na mwingine kutoka bara lingine.
Wengine wa mabara tofauti.
mabara mengine ambayo ni Oceania, kuna Asia pamoja na Amerika Kusini.
Sahihi.
Mabara manne hayo.
Ah, njia ile.
Timu nyingine nne. Kwa hiyo hata hivyo wenyewe.
Kuna hesabu ya njia fupi na hesabu ya njia ndefu.
Ah, ni parefu sana.
Sasa hii hesabu ilikuwa ni ya njia ndefu.
Lakini hata
Lakini sisi tumeongezewa timu 9 sasa hivi.
ya, lakini nafikiri ila ujue hata kupata hiyo nafasi yenyewe ya playoff pia palikuwa pagumu sana, kwa sababu hata kama tungeshinda, unajua bado kuna sintofahamu kuhusu Afrika Kusini, wanaweza wakanyang'anywa alama 3. Kwa hata sisi kama jana kwa mfano ingetokea tungeshinda, tungekuwa tumefikisha alama ngapi? Nafikiri 12, 12. Tufanye hata Afrika Kusini labda wangenya 13, yes, yeah, yes.
13, 13.
Afrika Kusini sasa hivi wana alama 14. Kwa sababu naangalia wale ambao wako hapa karibu, kwa sababu wale wengine wenye alama 19, 16 kwa tusingefika. Ambao karibu kabisa hapa ni Afrika Kusini peke yake ambaye ana alama 14. Kwa hiyo si hata tungeshinda tungekuwa na alama 13. Tufanye ananyang'anywa hizo alama zake 3, atakuwa na 11, lakini bado alikuwa amebakiza michezo miwili. Kwa hiyo ukiacha kwamba tungeomba itimie anyang'anywe hizo alama 3, bado tungetakiwa tusali tena apoteze hizo mechi mbili.
Sasa mimi nilikutana na mtaalamu mmoja akanielezea, akaniambia ikoje, kwa sababu sisi katika kundi letu sisi tulikosa faida ya kuwa na timu ngapi?
Mmoja.
Yes.
Timu moja, ambazo hizi ni alama 6.
Mm.
Kwa hivyo mpango uliopo ulikuwa ni kama atatokea
Yeah. Mm.
mtu kutoka kwenye kundi letu, tuseme sasa hivi ni Niger, wanatoa alama 6 6.
Mm. Mm-hmm.
Wanazitoa alama 6 6
Mm.
kwa wale wote ambao wamemaliza nafasi ya pili.
Yeah. Mm-hmm.
Umeelewa lakini?
Tumekuwa kuelewa.
Endelea.
Mm.
Sasa ukitoa 6 kwa huyo unamwogopa na anabakiwa na ngapi?
Hivi kwa mfano sisi hesabu zetu hizi zote tunazopiga.
Zinatolewa 6.
Sawa, zitolewe 6, si ndio? Wale wengine ujue bado pia wana michezo mingine. Ujue sisi kama kwa mfano hapa ndo tumemaliza, zingetolewa hizo 6 ukiongeza kuna wale ambao sasa hivi nao wanacheza wana alama 19, kuna mwingine alama 16, sijui mwingine alama 17, na bado wana michezo pia mkononi. Kwa hiyo labda pia tungewaombea pia nao wapoteze yani.
Sasa umalize kwanza.
Tunarudi. Tunarudi, tunarudi.
Maliza.